Mikono tumpe Bwana utukufu.
Amen. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi jioni ya leo ni jioni ya baraka ambayo Mungu ametuandalia, na ninajua ya kwamba kuna kile Mungu ameandaa jioni ya leo,
Ndio.
kwa sababu wanadamu kuna jinsi wanavyoandaa, lakini Mwenyezi Mungu ndiye anatimiza.
Ndio.
Mara ya kwanza ninashukuru kwa kila mmoja ambaye ametoa nafasi yake kuwa mahali hapa.
Amen.
Tumewaona kwa wingi wa baba, wa mama, wasichana na wavulana.
Ndio.
Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Amen.
Pia nashukuru wenzangu wachungaji ambao wametuandalia siku ya leo.
Ndio.
Lengo kuu la kanisa ni kutangaza Injili, kwa sababu Yesu Kristo wakati alitaka kurudi mbinguni, kuna jambo ambalo ameachia mitume.
Ni kweli. Ndio. Ndio.
Hakuwaacha duniani ili tu wakafurahi wao wenyewe, lakini amewapea kazi ya kufanya, na kazi ambayo amewaachia kufanya ni kutangaza Injili kwa wale ambao hawajaokoka.
Ndio. Ndio, ndio.
Amen. Na kile tunaweza, Mwenyezi Mungu ambaye ametuita ndiye anashughulika na mioyo ya watu, kwa sababu kile tunaweza ni kunena, ni kuzungumza, lakini kuna yule ambaye anaingia undani ndani ya mioyo ya watu, anaendelea kubadilisha mioyo.
Ndio. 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 Ni kweli.
Basi nawakaribisha wale ambao wananisikia wakiwa mbali, wale ambao wako nyumbani zao, wale ambao wako karibu hapa, basi mjihisi na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Waimbaji wametuongoza kwa nyimbo, nikafurahi sana.
Ni kweli.
Kuna mambo kadhaa ambayo nimefikiria, kwa sababu kuna wakati Mungu anaweza kukuja.
Ndio.
Hata Yesu Kristo wakati alikuwa duniani, watu wengi hawakukuwa wanamfahamu, kwa sababu walikuwa wakimtazama wakiangalia kwa ukoo wake.
Ndio. Ndio.
Wamoja walikuwa wakimtazama Yesu wanasema ya kwamba ni mtoto wa Yusufu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini acha nikuambie jioni ya leo, hawa wako hapa, usiwaangalie kama binadamu, waangalie kama sauti ya Mungu ambayo imekutembelea, inakunenea jioni ya leo.
Ndio. Ni kweli. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwa sababu hakuna siku tutamuona Mwenyezi Mungu akija mbele zetu, lakini tutamuona kupitia kwa binadamu, kwa sababu kazi yake aliifanya kwa wakati wake, alafu hiyo kazi akaiachia mitume, mitume ikatuachia na sisi tunaendelea.
Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa wakati tukisimama mahali hapa, sisi ni sauti ya Mungu.
Ndio.
Basi na wewe ambayo unanisikia ukiwa hapa, jua hii ni sauti ya Mungu ambayo inakunenea jioni ya leo.
Ndio. Amen.
Basi bila kupona muda, kwa sababu kuna mhubiri mwingine, nitakuja kutumia muda vizuri. Tusome neno la Mungu katika kitabu cha Luka Mtakatifu, sura yake ni ya 15. Tutasoma na haya yake ya 20, tutaruka tumalizie kwa 24. Kitabu cha Luka Mtakatifu sura yake ni ya 15 na haya yake ni ya 20. Biblia inasema, akaondoka akaenda kwa baba yake.
Yes. Ndio.
Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona akamwonea huruma, akaenda mbio akamwangukia shingoni, akambusu sana.
Ndio.
Amen.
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 Tumalizie kwa sura yake ya 24.
Ndio.
Kwa kuwa huyu mwana hakuwa mwana huyu wangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Amen.
Amen.
Takuja kumalizia kwa kitabu cha Marko sura yake ni ya 10.
Na haya yake ya 47.
Ndiyo.
Kitabu Marko Mtakatifu
Ndiyo.
sura yake ni ya 10 na haya yake ya 47.
Ndiyo.
Biblia inasema, naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mwanazareti, alipaza sauti yake akasema, Mwana wa Daudi ni rehemu.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Basi kile ambacho tunataka kuzungumza jioni ya leo ni kile ambacho tumepewa, kwa sababu tunataka kuzungumza upendo wa ajabu.
Ndiyo.
Yule ambaye amesimamia ibada amegusa kwa upendo wa ajabu ambayo Mungu ametupenda.
Ndiyo.
Ukisoma katika Biblia, neno la Mungu linasema ya kwamba kwa maana Mungu alipenda ulimwengu
Ndiyo.
Ndiyo.
hata akamtoa mwana wake wa pekee, ila kila mtu ambaye atamwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ni kweli. Amen. Ndiyo.
Biblia inasema ya kwamba wakati Mungu amemuumba mwanadamu, amemuweka. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema kuhusu kuumbwa kwa dunia na mwanadamu.
Ndiyo.
Lakini Mungu alikuwa akitembelea mwanadamu, lakini mwanadamu akawa muasi wa Mungu.
Ndiyo.
Lakini kwa sababu Mungu alikuwa amependa mwanadamu sana, hakumwacha apotee.
Ni kweli.
Mungu akaingia kwa mradi ama kwa kazi ili apate kukomboa mwanadamu ambaye alikuwa amemwasi Mungu. Kwa sababu Mungu ameweka sheria katika shamba la Edeni, akamwambia mwanadamu usile tunda hili, akamwambia ule tunda hili, lakini kutokusikia kile Mungu ameambia mwanadamu, mwanadamu akakula tunda ambalo Mungu amemkataza.
Amen. Ni kweli.
Lakini Mungu hakuacha mwanadamu kwa sababu alikuwa amependa mwanadamu.
Ndiyo.
Ndiyo.
Mungu akafikiria jinsi ya kurejesha mwanadamu kwa sababu Mungu alikuwa amependa mwanadamu, na kitu cha thamani mbele za Mungu ilikuwa ni mwanadamu.
Ni kweli.
Ndiyo.
Kusudi arejeshe mwanadamu, akatoa kitu cha thamani, mtoto wake wa pekee, kwa sababu angetoa kitu ambacho si cha thamani.
Amen. Ndiyo.
Amepoteza kitu cha thamani na akatoa kitu cha thamani ili arudishe mwanadamu.
Ni kweli. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali tumesoma ni katika ni mwana ambaye alikuwa ni mpotevu.
Ndiyo.
Biblia inasema ya kwamba kuna mzee alikuwa na watoto wawili.
Ndiyo.
Ndiyo.
Mtoto mdogo akamwambia baba yake, akasema ya kwamba nataka urithi wangu.
Ndiyo.
Baba yake akampea urithi wake akaenda. Biblia inasema ya kwamba ameenda nchi za mbali.
Ni kweli.
Ndiyo.
Hiyo inamaanisha nini? Kwa sababu watu wanaweza kuishi dunia hii, tunaweza kuwa na mzazi mmoja, lakini watu wamepotea, wako nchi za mbali.
Ndiyo.
Na nchi za mbali Biblia inasema ni katika dhambi.
Ndiyo. Ndiyo.
Biblia inasema ya kwamba mtoto huo akaenda na mali yake.
Ndiyo.
Ndiyo.
Biblia inasema ya kwamba akatapanya mali yake kwa mambo ambayo hayastahili.
Ni kweli.
Wakati amefika huko, njaa ikatokea,
Ndiyo.
akakumbwa na njaa, hata akafikiria kwenda kuchunga nguruwe.
Ndiyo.
Lakini kuna jambo ambalo imenigusa sana.
Ndiyo.
Hata mtoto huyo kuna jambo amefikiria, akasema hata kama mimi nimemkosea baba, hata nimemkosea Mungu, lakini ni lazima nirudi nyumbani.
Ndiyo. Ndiyo. Ni kweli.
Ndiyo.
Hata kama ataniita mtoto wake, lakini atanifanya mfanyakazi.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Tumupe Bwana utukufu. Haleluya.
Hallelujah.
Akasema ya kwamba hata kama nimepotea, hata kama nimewasi kwa baba yangu, lakini ni lazima nirudi nyumbani.
Amen.
Hata kama hataniita mtoto wake, basi atanifanya mfanyakazi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Jambo ambalo limenishangaza sana, mahali tumesoma Biblia inasema Wakati amekuja alikuwa mbali, baba yake akamtazama na akamjua.
Ndiyo.
Biblia inasema ya kwamba baba yake akakimbia haraka akamkumbatia, akasema ya kwamba huyu ni mtoto wangu ambaye alikuwa amepotea, basi amerudi nyumbani.
Ndiyo. Ni kweli. Ndiyo.
Acha nikwambie wewe ambaye unanisikia jioni ya leo, inawezekana umepotea, inawezekana uko mbali na njia ya kwenda mbinguni, lakini bado Mungu anakungoja, kwa sababu hakuna mahali unaweza kufika usiporudilia Mwenyezi Mungu, ama hakuna mahali unaweza kufika ili Mungu asikusamehe.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Ndiyo. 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 Kweli.
Kuna yale ambayo umetenda, maybe unajiswali, unajiuliza, yale ambayo nimetenda Mungu anaweza kunirudilia, lakini piga hatua, mrudilie Mungu kwa sababu Mungu bado anakutaka.
Amen. Ndiyo. Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma maneno ya Bartimayo
Ndiyo.
na hapo ndipo tutamalizia.
Ndiyo.
Biblia inasema ya kwamba ninampenda kipofu huyu kwa sababu alikuwa akisikia habari za Yesu.
Ndiyo. Ni kweli.
Wakati Yesu alifika Yeriko, watu alikuwa na umati wa watu wengi.
Ndiyo. Ndiyo.
Biblia inasema alikuwa na wanafunzi, lakini akauliza habari, akasema mbona ninasikia kelele?
Ndiyo.
Akauliza watu akasema ni nini? Wakamwambia ni Yesu wa Nazareti.
Amen. Ndiyo.
Naye akasema kwa sababu alikuwa ni kipofu, akasema kwa sababu upofu ambao nimekaa nao muda mrefu, siku ya leo ni lazima nipone.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Acha nikwambie ndugu yangu ambaye unanisikia, kuna masiku lakini kuna siku.
Ndiyo. Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna masiku lakini kuna siku ya kutembelewa na Mungu, na siku ya kutembelewa na Mungu ni leo.
Ni kweli. Ni leo.
Biblia inasema ya kwamba ukisikia sauti ya Mungu usifanye kuwa moyo wako kuwa mgumu.
Mgumu.
Inawezekana umesikia neno la Mungu muda mrefu, lakini acha nikuambie siku ya leo, inaweza kuwa leo ni siku yako.
Ni kweli. Amen.
Biblia inasema ya kwamba Bartimayo akakimbia, watu wakaanza kumkemea wakimwambia arudi nyuma, lakini hakujali na umati wa watu.
Ndiyo.
Inawezekana mazingira ambayo imetuzingira inaweza kuwa kikwazo cha kupokea wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana familia yako inaweza kuwa kikwazo cha kupokea wokovu.
Ni kweli.
Biblia inasema ya kwamba watu walimkemea Bartimayo, lakini kwa sababu alikuwa anajua lengo, akakimbia akafika mahali Yesu alipo.
Ndiyo. Ni kweli. Ndiyo.
Na neno la Mungu linasema ya kwamba kile ambacho amefanya, kwa sababu alikuwa kipofu, lakini bado alikuwa na sauti.
Ni kweli.
Kuna kile Mungu anataka. Inawezekana umekaa muda mrefu katika dhambi, lakini siku ya leo inawezekana umebaki na sauti. Fungua moyo wako, upaze sauti yako ukimuita Mwenyezi Mungu, naye ataingia ndani mwako apate kukubadilisha.
Amen. Amen.
Neno la Mungu linasema ya kwamba wakati amepaza sauti akasema ya kwamba mwana wa Daudi ni rehemu, mwana wa Daudi ni rehemu.
Amen. Amen. Amen.
Yesu akasikia sauti ya Bartimayo.
Ndiyo.
Yesu akasema ya kwamba leteni Bartimayo hapa.
Ni kweli. Ni kweli.
Wakamleta, naye akamwambia, imani yako imekuponya, imani yako imekuponya, imani yako inakuponya.
Amen. Amen. Ni kweli.
Acha nikwambie, Mwenyezi Mungu anaweza kukubadilisha. Acha nikwambie wewe unayenisikia jioni ya leo, ile imani ambayo uko nayo kidogo itumie ili Mungu apate kukuponya.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na tukisema magonjwa, hatujasema magonjwa yale ya kimwili, lakini kuna magonjwa ya kiroho.
Ni kweli.
Inawezekana muda mrefu umekuwa mgonjwa wa kiroho, lakini jioni ya leo neno la Mungu limekukujia ili ufungue moyo wako Na Yesu apate kukaa ndani ya maisha yako, apate kukutawala.
Amen.
Inawezekana umetawaliwa na uzinzi, inawezekana umetawaliwa na usherati, lakini siku ya leo paza sauti kwa kile ambacho kimekusumbua muda mrefu, ili Mungu apate kukuponya.
Ndio. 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 Ni kweli.
Biblia inasema ndugu mtoza ushuru Zakayo naye amesikia sauti ya Yesu ama habari za Yesu.
Amen. Ndio.
Kuna jambo ambalo huwa linanishangaza sana.
Ni kweli.
Mtoza ushuru Zakayo, neno la Mungu linasema ya kwamba alikuwa ni mtu mfupi.
Ndio.
Jambo la pili, Biblia inasema ya kwamba kulikuwa watu wengi. Hiyo ilingekuwa sababu ya kutomuona Yesu.
Ndio.
Alikuwa na shauku ya kumuona Yesu, lakini kulikuwa vizuizi ambazo zilikuwa zinamzuia kutokumuona Yesu Kristo.
Ndio. Ni kweli.
Jambo la kwanza, alikuwa ni mfupi.
Ni kweli.
Jambo la pili, kulikuwa umati wa watu wengi. Hizo ni sababu mbili ambazo zingesababisha Zakayo kutokumuona Yesu.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hata watu wengi wa leo kuna sababu ambazo zimesababisha kutokumuona Yesu, lakini kile kinahitajika ni kupiga hatua.
Ndio. Ni kweli. Ndio.
Piga hatua ndani mwako ili upate kumuona Yesu.
Ndio. Amen.
Biblia inasema ya kwamba Zakayo alifikiria akasema, kile ambacho ninaweza kufanya, kwa sababu jambo la kwanza amejijua, akaona yeye ni mfupi.
Ndio.
Ili mtu apate kuokoka ni kujua mahali ameenda ama mahali alipo, ili apate kugairi mahali alipo na kurejea.
Ndio.
Zakayo amejua shida alikuwa nayo, akaona yeye ni mfupi, akasema ya kwamba suluhisho ni kukimbia nipande mti ili nipate kumuona, na shauku yake ni kumuona Yesu tu.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuwa akitembea, basi akafika mahali Zakayo alikuwa amepanda mti,
Ndio.
kwa sababu imani ya Zakayo ikamgusa Yesu. Wakati Yesu amefika mahali Zakayo alikuwa amepanda mti, Yesu akamtazama Zakayo, akamwambia Zakayo, shuka upesi,
Ndio. Kweli.
siku ya leo nitalala kwako.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Amen.
Ukisoma chini, Biblia inasema mwana wa Adamu amekuja kutafuta na kuokoa.
Ndio.
Hata siku ya leo Yesu 96,
Ndio. 69.
99 ili apate kutafuta kondoo moja ambayo imepotea, na wewe ni mmoja wa hizo kondoo.
Ndio.
Basi acha nikwambie ndugu ambaye unanisikia siku ya leo, bado Mungu ananyosha mkono kwa ajili yako. Ni lazima ukisikia neno la Mungu, moyo wako usiwe mgumu. Fungua moyo wako na Yesu apate kuingia na atakuponya yale ambayo yamekusumbua muda mrefu.
Amen. Ndio.
Inawezekana, nimewaambia kuna masiku, lakini kuna siku.
Ndio.
Inawezekana leo ni siku yako, basi moyo wako usiwe mgumu.
Ni kweli. Ndio.
Fungua moyo wako na usikie kile Mungu anakuzungumzia jioni ya leo, ili apate kutawala maisha yako.
Haleluya. Ndio. Amen.
Neno la Mungu litubariki.
Haleluya.
Amen. Amen.
Amen.